Nikianzia tu kwanza kwenye mfungo wa mwezi wa Ramadhani. Kwa ninavyofahamu na ndivyo ilivyo sasa hivi tuko darasani. Kwa maana mwezi huu wa Ramadhani tunakuwa tuko chuoni. Tunajifundisha namna ya kwenda kuishi kwenye miezi 11 nje ya mwezi mmoja. Mwezi huu unatufanya kwanza tuwe karibu na Mungu, lakini unatufundisha namna ya kwenda kuishi na jamii baada ya mwezi huu. Mwezi huu umetujalia mapenzi, watu saizi wanakaribishana, wanafuturishana, wanapeana swadaka, wanapeana zaka katika mwezi huu wa Ramadhani. Lakini mwezi huu ukuti watu wanagombana. Kila ukimchokoa mtu anakuambia inni swaim, kwa maana hataki umwalibie ile saumu yake. Ukimfanyia jambo anakuambia mimi nimefunga. Ndiyo maisha ambayo tunatakiwa tukaishi. Nikasema sasa hivi kwa mwezi huu tuko darasani, kwa maana tuko kwenye theory. Tukitoka hapa miezi 11, yale ambayo tumeyafanya ndani ya mwezi mmoja tunatakiwa tukayaishi ndani ya miezi 11. Ule upendo, ule umoja, mshikamano, yale yanatakiwa tukaishi nayo huko. Na kwa sababu hakuna saumu ya tajiri, hakuna saumu ya maskini, hakuna saumu ya fukara. Saumu zote, njaa unayoisikia wewe ndiyo njaa anayoisikia tajiri. Njaa unayoisikia wewe ndio anaisikia maskini. Njaa unayoisikia wewe ndio anaisikia fukara. Kwa hiyo saumu yote ni moja, ni lengo la Mwenyezi Mungu kufanya watu wote wajue wao ni wamoja. Na baada ya hapa tukayaishi sasa yale ambayo tunayakutana nayo huko. Ukiwa unasikia ile saumu inatufundisha, mtu anapokuja kwako akwambia leo nyumbani kwangu nimemwacha Mwenyezi Mungu na mtume wake, kwa hiyo njaa inawagusa watoto wake na yeye, ukumbuke swaumu ulipokuwa ukifunga ulikuwa unajisikiaje? Kuna mambo ambayo ulikuwa huwezi kuyafanya kwa sababu ya nini? Ya ile swaumu imekuwa imekushika, huwezi kuyafanya. Sasa fikiria na huyu kaja hapa anasema njaa inamuuma. Lakini sio fikirie tu, kuna familia ambazo tunazijua kabisa familia ile hali yake ikoje. Wewe unatakiwa ulete taswira na ukawasaidie. Ndio lengo la funga, kwa maana tupate uchamungu wa kuweza kusaidiana baada ya mwezi huu mmoja. Mungu alifundisha mambo mengi. Ukienda hija, kuna sehemu moja inaitwa Muzdalifa. Pale napo hakuna maskini, hakuna tajiri, wala kiongozi wa serikali. Pale mkifika wote mnalala chini. Wote ni chini kwenye mchanga. Isipokuwa hizi taasisi huwa zinatoa miswala kwamba ukifika pale angalau ulalie mswala, lakini hakuna magodoro, ni mchanga, ni uwanja nje, wote wote mnalala. Yaani hata ukiwa ni rais utachosaidiwa tu, kuna sehemu yenu mtatengewa, ina ulinzi, lakini mnalala chini, ili kuonyesha kwamba wanadamu wote ni sawa. Hichi kilichokuwepo ni watu wengine wawe wote, tungekuwa matajiri, nani angemtuma mwenzie? Lakini tumepewa magredi yale ili angalau kuna mmoja atamsaidia mwingine kwa namna nyingine. Ndio kilichokuwepo. Lakini wote ni wamoja na sisi wote ni kitu kimoja. Kwa hiyo hilo moja. Lakini la pili, sasa turudi kama wanafunzi. Mimi nataka tutoka hapa darasani kama tulijisahau, sasa tunakumbushana. Tunapokuja darasani tumekuja kwa ajili ya kuelimika. Na mafundisho ya dini yanatufundisha zaidi tabia njema. Sasa na saa zangu kwenu, tukitoka hapa tunatakiwa tuwe tofauti ya anaingia darasani na asiyeingia. Isije ikawa unakaa mtaani watu wanauzika, wanachukizwa na wewe ambaye unaingia darasani, wakati asiyeingia darasani anakuwa ni mwema kuliko wewe ambaye uingii darasani, kwa sababu ya tabia na matendo ambayo tunaishi nayo mtaani.
Kwa na saa zangu kwangu kwenu, tubadilike. Tuombe, yani watu wengine ambao hawaingii darasani wapendezwe kuingia darasani. Yani wewe uwe ni kioo cha kupendeza watu kuja wapi? Darasani, kwa sababu ya namna ambavyo unaishi, kuliko ukawa unaingia darasani alafu wewe kwenye wagombanishi ndio wewe. Yaani ukisema tu bana kwa yule mama usiende ukasema chochote, ni kwako wewe. Iwe watu wanataka watu wakitaka kugombana watafute suluhu kupitia wewe kwa tabia ambazo unaishi nazo. Inawezekana tulijisahau. Sasa tuanzie hapa tukabadilike, ili jamii isome na kumheshimisha shekhe wetu, lakini na kuiheshimisha dini yetu juu ya tabia zako kule nje, kwamba huyu anasoma madrasa fulani na tabia zake ni hizi, huyu hasomi tabia zake ni hizi. Kwa watu wajifundishe, watu wapate faida kupitia wewe ambaye na uko unaingia darasani. Hizi ni nasaha zangu kwenu wanafunzi wenzangu, kwa maana tukaishi kwenye jamii kwa kuonyesha sasa sisi ni wanafunzi na tunasoma kwa shekhe fulani, na sisi tunaishi Qur'ani kwa vitendo, kwa maana ya tabia zile zilizokuwa njema. Lakini mwisho, lakini sio kwa umuhimu, tujitahidi kuwa wacha Mungu na malezi kama alivyosema katibu wa kadhi. Jamii imebadilika. Inawezekana ukawa unajitahidi sana kumlea mtoto wako kwa tabia njema, lakini kuna watoto ambao tabia zao si njema. Jitahidi kuwalea watoto katika mazingira hayo. Lakini kuna madrasa, tujitahidi kuwapeleka madrasani watoto, na lengo la kuwapeleka madrasa ili wapate kuelimika. Isipokuwa kuna jambo moja huwa napenda kulisema, watoto wengi wanaona elimu ya dini haina manufaa kwa sababu ya namna ambavyo sisi wazazi tunawaandaa watoto. Sisi wote ni wazazi, si ndio? Na tuna watoto tunasomesha, si ndio? Tunasomesha secular na tunasomesha madrasa, si ndio? Niambie ni namna gani ambavyo tunawaandaa watoto kwenda kwenye shule za secular na namna gani ambavyo tunaandaa watoto kwenda kwenye madrasa. Ni vitu viwili tofauti. Tunakubaliana eh? Asubuhi watoto tutawaamsha kwa ajili ya kwenda shule. Utakuwa umemwandalia uniform, uone kanyosha au hajanyosha, safi au chafu, viatu vikoje, vimepigwa dawa havijapigwa dawa, begi la kubebea madaftari likoje, unamwandalia na begi la kuendelea shuleni. Lakini mwisho wa siku ukimaliza, kabla ya kutoka, kwa wale ambao wameandaliwa vizuri, huwa wanaandalia na chai, anakunywa chai au kitu chochote, anakwenda. Na mwisho kabla ya kutoka unampa na hela ya kwenda kufanyaje? Kula shule. Huyu mtoto umeshamwandaa mazingira ya kujua kwamba elimu ambayo naenda kuipata huku inatakiwa mimi niwe msafi. Elimu naenda kuipata huku inatakiwa iwe uandaliwe kidogo, kwa mtu anamwandaa. Lakini hebu badilika sasa, badilisha fikra, afu angalia unavyomwambia mtoto wako aende madrasa. Kwanza nguo anayokwenda nayo ni yoyote. Ndio maana madrasa nyingi watu waliamua kuandaa uniform kwa lengo sasa ile uniform ikiwa moja itakuwa imeandaliwa safi. Lakini kwa zile madrasa ambazo hatujaweka uniform, mtoto huwa anafukuzwa tu vile vile alivyo ndivyo anavyoenda madrasa. Lakini pili, mtoto huyu kama atakuwa ni mtulivu, msikivu, mfanyakazi mzuri, akitumwa anafanya na hata asipotumwa anafanya vizuri, mwosha vyombo vizuri, mfagiaji mzuri, mpikaji mzuri, huyu kuruhusiwa kwenda madrasa inakuwa ni agharabu. Lakini akiwa ni mtukutu, mfanya vurugu, hebu toka hizi vurugu zako afanyie madrasa, ondoka nenda madrasa. Kwamba zile vurugu sasa umeshindwa wewe, unampelekea Sheikh Nuhu ndio akacheze na zile vurugu ambazo wewe zimekushinda. Kwa mtoto anafukuzwa tu kwa lengo hilo. Na kuna wengine wazazi hatujawapeleka watoto wa madrasa, wamejipeleka wenyewe baada ya kuona wenzao wanakwenda madrasa. Kwa mtoto huyu anakwenda madrasa kwa kujipendekeza mwenyewe, lakini hata namna anavyokwenda Hapewi, haandalii, si ana juzu, anaenda kusoma juzu, si ndio? Hapewi hata begi la kubebea ile juzu, kwamba atashika mkononi au akipata hii mifuko ya Magufuli saizi ataweka kwenye mfuko wa Magufuli mwenyewe aende nao madrasa. Lakini kuna mzazi anampa mtoto wake hela kwenda kula madrasa. Huyu mtoto tunamjenga mazingira mapema kujua kwamba hii elimu haina maana wala haina manufaa. Sisi tunaelewana vizuri? Kwa hiyo sasa hivi tubadilike wazazi, ili mtoto ajue kwamba elimu ya dini ina maana na ina manufaa. Tumjengee mazingira haya, ili na yeye atakuwa anajua kumbe hizi elimu zote zina maana. Na ndio maana ukiangalia watoto wengi shuleni wanafanya vizuri kuliko madrasa, kwa sababu wana fikra yote inakuwa haipo. Huwezi kumpa hata soda yake ile madrasa aende nayo kwamba ana chochote akiona ale. Sisi tumeelewana vizuri? Kwa mazingira haya yanatufanya sasa watoto wetu wawe na mazingira ambayo wanaona hii elimu haina manufaa, na anakwenda kwa ajili tu akamjue Mungu wake. Japokuwa madrasa zingine hazina utaratibu kwamba mtoto atasoma akifikia na yeye kamaliza juzuama na uelewa wa mwalimu ndio ulikuwa umeishia pale, anakuwa na yeye mwalimu, anaanza yeye wafundishe wenye sura za chini yako. Sasa mtoto yule anajua kumbe hii elimu haina manufaa, nikitoka hapa naenda wapi? Sasa elimu ilipoteremshwa hatukuambia tusome elimu ya upande mmoja. Kwa hiyo na wanasii wazazi na wanafunzi wenzangu juu ya kuandaa watoto wa madrasa kusoma vizuri, na tuandae namna ya kwenda ili wajue kuna manufaa katika hizi madrasa. Mwisho nishukuru kwa mapokezi mazuri ambayo tumeyapata, kwa kaswida nzuri ambayo mmetusomea ya kutukaribisha, na sisi tumekaribia, na huu ni mwanzo. Ile niliomba, lengo la kuomba nijue napokelewaje, nimepokelewa vizuri. Lengo la kuomba nipajue ninapokwenda, sasa hivi nishapajua. Kwa hiyo sitoomba tena, mtasikia tu nimezuka, nimekuja mpaka hapa. Lakini mwisho, kabla sijaja, shekhe nilimpa taarifa kwamba nakuja Galapo, kaniambia nitoe salamu kwa Waislamu wote wa Galapo. Kwa hiyo shekhe anawasalimu na tuko pamoja inshallah. Baada ya kuyasema haya, niombe radhi. Yawezekana nimeongea sana, yawezekana nimeongea kidogo mkataka niendelee kuongea, yawezekana katika niliongea nimekugusa. Ndivyo binadamu ulivyo, tusameheane. Sisi hamjatukosea kwa sababu kwanza hatukujua tunakutana na nyinyi, lakini kwa mapokezi mliotupa tumefurahi. Huyu mkarabati ndoa za watu amesema mengi sana, lakini ndio kazi yake. Kuvunja anavunja, kusuruhisha anasuruhisha. Mimi ni wanasii kwa sababu wengi ni kina mama. Jamani, ndoa ni ibada kubwa sana. Hakuna ibada ambayo ikawa nyepesi. Funga si unaiona eh? Unashinda na njaa toka asubuhi mpaka jioni. Hebu angalia adha unazozipata. Hiyo ni ibada. Inatakiwa uvumilivu. Sio umesikia sasa ndio kiu kimekushika saa 10 ile jua kali, wewe unaona ngoja nikanywe maji. Ni ibada. Ndoa nayo ni ibada. Na mimi huwa katika vitu naviheshimu hakuna kama ibada ya ndoa. Na niliwasikia shekhe wanasema mtu anayeoa au kuolewa kwa mafundisho ya Mtume amefikisha nusu nzima ya. Sasa kuna kazi rahisi hapa? Yaani kama dini ilikuwa ni 100%, wewe kitendo cha kuoa na au kuolewa umefikisha 50. Kuna kazi ndogo hapa? Na nashukuru hekima za wazee, sijui waliwaza wapi. Tumesoma wote. Ukifika darasa la 7 mwisho, si ndio unapewa cheti? Ukifika form 4 mwisho, Ulishawahi kuanza, umeingia form 1 ukapewa cheti? Ndoa ukiozeshwa tu ile kabla hata kwenda kuanza maisha unapewa cheti. Kwa maana ulikuwa wanachosema wanachofikiria hivi, tungekaa alafu kuna mtu angekuja kuchukua cheti, wote tungefeli. Ndio maana wazee wakatumia busara, unapewa cheti kabla ya kwenda kuyaishi yale maisha, kwa maana ni ibada ngumu kuliko ibada zote, mimi nasema. Na zikitengeneka, zikikaa vizuri, ibada zote zinakuwa nyepesi. Kwa maana ibada ya ndoa, watu wakikaa vizuri, wakaishi vizuri kwa mahaba, kwa mapenzi, kwa mawarda, ibada ya swala itaswaliwa vizuri, ibada ya hija itaenda vizuri, ibada ya kufundisha, shekhe hapa atakuja afundisha vizuri. Nimalizie tu kisa kimoja. Marehemu shekhe wangu alitupa darasa moja siku moja, akasema alikuwa mama mmoja anahadisia, akasema hivi, mnajua huyo mwalimu wenu mimi ndo ninayemfundisha? Mke wa shekhe anawaambia wanafunzi, hivi mnajua kwamba leo mimi ndo huwa namfundisha shekhe? Shekhe wenu hana elimu, mimi ndo na elimu. Mama anatuambia wanafunzi, tutaamini vipi? Akasema leo hutuba atatoa yeye na mada atatoa hii. Akasema kweli Ijumaa imefika, kapanda shekhe na mada akatoa yeye, ile ile aliyosema. Si wiki iliyofuata akasema leo hatahutubu yeye, atahutubu mtu mwingine. Sawa? Ikawa hivyo hivyo. Siku ile akamwambia sasa leo anahutubu yeye ila simfundishi, mtaona atakavyoharibu. Kupanda siku ile ya hutuba, shekhe aliharibu kweli hutuba. Watu wakarudi nyuma akasema, pale kumbe mwalimu hamna kitu. Kumbe mama ndio mwalimu wake. Kila anachoambia ndio kinachokuwepo. Hasa kurudi baadaye, baada ya wiki akaja akamwambia, yale ilikuwa sio kweli. Lakini tulikuwa tunashauriana, mimi mume wangu ananisikiliza, tunasikilizana. Nikimwambia kitu ananisikiliza. Na nikimuomba kitu ananisikiliza. Ila siku alipoharibu, yaani wakati anataka kwenda kutoa hutuba, yani keshamaliza kila kitu, yule mama alimwambia naomba talaka yangu. Hapo hawana ugomvi wowote. Shekhe ndo anatoka saa aende kwenye hutuba, mkewe anamwambia naomba talaka yangu. We vipi? Naomba talaka. Yaani hakuna mjadala. Basi hebu naomba nikahutubu alafu nirudi. Sasa ile fikra kwenye hutuba ndio maana akaharibu hutuba yote. Aliporudi akamwambia shida nini? Akasema hamna, limeisha. Elie, nilikuwa nataka nikuone tu ukoje. Sasa nimekuona kweli una mapenzi na mimi. Hutuba nimeona ulivyoharibu, nimeona ni mapenzi yangu. Akawa kamaliza. Wanafunzi kule wengine walitoka na somo kwamba yeye ndio mwalimu, yule mama akamfundisha nani? Salamu alaykum warahmatullahi.